Keki, kununua manguo, kugombana kwa sababu hukupewa nguo, kugombana kwa sababu hukupewa kiatu, kugombana kwa sababu hukusafiri uende wapi. Mpendwa, sikia, furahia ya kwamba unaye Yesu na wewe ni mzima. Elewa ya kwamba msimu huu wa Desemba ulio wa Krismasi sio mambo na manguo, sio mambo na chapati, hapana. Ni wakati ambao Mungu amempatia mwanadamu kuweza kutafakari ndani ya maisha yake na kuona umuhimu wa msalaba, kuona umuhimu wa msalaba, kuona umuhimu wa kujua huyu Yesu ni kwa nini amekuja. Mungu amempa mwanadamu nafasi nyingine ya kuweza kuokoka kwake yeye ambaye hajaokoka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amempa wokovu mimi na wewe nafasi nyingine ya kutafakari ndani ya wokovu wetu kwamba je, tunaenda sawasawa tangu tumpokee Yesu ama leo on kesho off? Kuna watu wanaombaga sana, mtu anaweza omba mpaka ukiangalia unaona huyu ni mwombaji, lakini tena unakuta hiyo maombi inaisha tena, anaomba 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 tena, msimu mwingine haombi. Mtu huyu anaweza kuja hata kama ni kanisani mapema mapema mapema, wiki moja mbili tatu. Sasa tena unaona tena mapema hakujangi. Mtu huyu anaweza kuwa yani yuko mbele katika neno kusoma. Nani hata tusomee, yuko mbele amesoma neno. Jumapili moja ya pili ya tatu kuendelea hafanyi tena. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana, Biblia inasema akaruka mmoja wa maserafi ni kwa sababu aliona kuna mtu amekaa katikati ya watu walio na midomo safi, lakini mdomo wake ni mdomo mbaya, mdomo unaovunja, mdomo unaochochea, mdomo unaoharibu, mdomo unaotia watu wa Mungu hamaki. Huo mdomo, Biblia inasema mmoja wa hawa maserafi akakuja na kaa limewaka moto, na Biblia inasema akashikisha mdomo wa huyu, midomo yake akalishikisha hilo kaa, na akamwambia dhambi zako zimefanya nini? Zimeondolewa. Leo hii nimekuja na kaa, kaa la moto unaowaka.
Amen.
Mchana wa leo nimekuja na kaa, kaa linalowaka moto.
Hallelujah.
Nataka kuchoma kila midomo isiyomtukuza Mungu. Niliwaambia wapendwa ambao mnanisikiliza, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hii wokovu nafikanga wakati mwingine mkiniona hata saa zingine nimekasirika kwa sababu ya wokovu, because I don't like hypocrisy. Sipendagi unafiki katika mambo ya wokovu. Wacha tufanye mambo mengine, lakini mambo ya Mungu isikuwe na unafiki. Kama wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri tu. Kama wewe ni mtu unapenda watu, unapenda watu. Kama wewe ni mtu mtenda mabaya, tujue tu unatendaga mabaya. Kama wewe ni mtu unatenda mema, zingatia hayo mema, kaa kwa hayo mema, wala usiwe vuguvugu. Hii unatenda hii huku mwema huku hapana, hiyo haifurahishi. Kuja kwa Yesu kulikuwa kuja ndani ya maisha ya mtu na kufanya kile tunaita total lifestyle change. Total lifestyle change, yaani kumpokea Mungu ama kumpokea Yesu. Msimu huu wa Krismasi, Bwana, sherehe zitakuwa na maana. Sikukatazi kula chapo, sikukatazi kula waru. Kama utakula waru kule chapo, na mimi ni kule tu mrenda. Sikia, kesho waru yako, kuku yako, chapo yako haitajichora kwa uso, haitajichora na hutashiba milele hiyo. Oh, haya, utashiba milele hii, mnamwaga tu baada ya masaa kidogo, it becomes useless. Lakini Yesu akiwa katika moyo wako, Yesu ni wa kudumu, Yesu anapindua, Yesu ni wa baraka, Yesu anaharibu mabaya, Yesu analeta mema, Yesu anaangusha baraka, Yesu anaelekeza mtu kwa yaliyo ya kisawa katika maisha yake.
Amen. Hallelujah.
Yesu anatengeneza sura yako, Yesu anatengeneza maisha yako, Yesu anabariki maisha yako, anabariki ndoa yako, anabariki watoto wako, anabariki kazi zenu, anabariki biashara zenu. Kwa wale waliotiwa kaa, kaa linalowaka moto, maana hili kaa likiguza maisha yako linaleta mapinduzi, linaondoa mabaya, linaleta mema.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, pokea hilo kaa linalozima mipango ya shetani, linalozima ubaya wa ibilisi. Mpokee huyo Yesu ndani ya maisha yako, ndio hata unaposherehekea it will have relevance. Hallelujah. It will have relevance. Jamani, si unasikia hata kizungu tunajaribu tu.
Melvin, si kizungu tunajaribu. Lele, it become impact. Lazima unapoingia katika sherehe, hata ukienda kwa birthday ya mtu yeyote, unaenda kwa sababu aidha ni mtoto wa ndugu yako, ni mtoto wenu, ni shangazi yako, ni mzazi yako, ni ndugu yako, ni nani, unaenda kwa sababu unamjua. Amen. Lakini mimi sijaona mtu anatoka tu huko, unakuta watu wako kwa sherehe zao, wanasherehekea birthday ya mtoto wao, we unatokea huko unakuja kudoea na unakuwa wa kwanza. Na unajua watu wengine wakifika mahali kama hapo, unajua watu wanakuwaga wawili kwa sherehe. Kuna wale watu wa adabu kwa sherehe na kuna wale watu wanafika kwa sherehe sasa wanasema Mungu, mahali watu wanakunywa soda chupa moja, kimeangusha chupa moja mbili kwa dakika tano tatu, kimeangusha chupa tatu, kimeweka chini hapo. Yaani wale watu ambao